Kabisa, kabla sijaanza kutoa mchango wangu, nitaka niiombe serikali, Wizara ya Fedha waangalie huu mwezi wa Ramadhani, kuna request kubwa za taasisi mbalimbali za Kiislamu ambazo zimeleta tende na vyakula kwa ajili ya kutoa sadaka kwa watu maskini, ziweze kupata request ya exemption ambazo wameomba kutoka Tanzania Revenue Authority. Taasisi hizi ziko regulated chini ya BAKWATA na zimepeleka request zake, na wengi wanatoa katika maeneo ambayo watu wana umaskini mkubwa, they cannot afford kupata futari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mchango wangu utajikita katika maeneo makubwa yafuatayo. Moja ni swala la kufanya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara yoyote duniani ina mambo makubwa mawili. Na mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu, Rais Magufuli alivyoingia madarakani aliweka vision yake clear kwamba anataka kujenga nchi yenye uwezo wa kujitegemea ya viwanda. Hii ndiyo vision. Ni matarajio yangu mimi na wengine wote tuliomo humu na Watanzania kwamba wasaidiaji wanaomsaidia Mheshimiwa Rais kusaidia utekelezaji wa vision hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara ina mambo mawili. Moja, kuna software part of business na upande mwingine ni hardware part of business. Hardware part of business, tunajenga barabara, tunajenga reli, tunanunua ndege, tunajenga miundombinu ya umeme. Lakini hii hardware part ya biashara isipokuwa compatible na software part ya biashara ambayo ni regulation na sheria, hii itakuwa ni wastage ya resources. Kama tutajenga reli, tutajenga barabara, tutaleta umeme, vyote hivi vikakosa biashara ambayo itavifanya hivi vitu viwe effective, havitakuwa na maana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nitoe mifano michache. Kwenye kamati yetu ya budget walikuja watu wa CTI. CTI kwenye presentation yao ambayo ninayo hapa, na bahati nzuri naibu waziri wa viwanda na biashara tulikuwa naye, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanasema hivi, wanazungumzia existence of multiple regulatory authority leading to high cost of doing business. Kwa sababu biashara vile vile gharama ni jambo la msingi. Sasa anakwambia an example for the food processing industry is registered by more than 15 authorities. Taasisi 15 zina regulate food processing industry. Mheshimiwa Mwenyekiti, pharmaceutical industry ili aanzishe biashara ya pharmacy, ya kiwanda kidogo cha pharmaceutical industry. Na huyu mtu aliyekuja kufanya hii presentation, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mtu ambaye anataka kuweka kiwanda mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kutumia pamba iliyoko pale kutengeneza pamba kwa ajili ya mahospitali. Huyu mtu anahitaji regulatory authority zimpe jumla ya leseni 26 ili aweze kuanzisha huu mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, a registered company kwa ajili ya kuexport horticulture products, maua na taasisi na bidhaa zingine za horticulture, anahitaji kupata jumla ya vibali 45 ili aweze kuexport hii biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda kwa ajili ya kuzalisha maziwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ana tozo na kodi na leseni jumla ya 26 ili aanzishe hicho kiwanda. Nataka niwape mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna kiwanda kidogo kiko hapa Nane Nane hapa Dodoma. Mwaka 2016 aliamua kuanzisha kiwanda chake cha kuprocess asali.
ambacho kina uwezo wa kuprocess tani 3 kwa siku. Februari 2016, na ninazo barua zake hapa. Huyu mwananchi ameiandikia TFDA ije ikague kiwanda chake, iangalie mfumo wa uzalishaji na kumpa approval. Februari 2016 amejibiwa Novemba 6 barua ya kwamba tutakuja kukagua. Mpaka amepata certificate kaipata Februari 2019. Huyu ni mfanyabiashara mdogo, kachukua mkopo Tanzania Investment Bank wa shilingi milioni 200. Benki sasa iko mlangoni kwake inataka kurecall mkopo wake. Wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu ni hivi: ile taarifa ya IMF iliyo leak ile unofficial imetupa mambo mazuri mno, na mimi nataka nishauri serikali ipokeeni, kwa sababu imetupa two options. Mwenyekiti, imetuambia kama tunataka kugrow kwenda 6-7% kuna mambo manne ya kufanya. La kwanza, improve business environment. Sasa mimi ushauri wangu, ma TFDA, maOSHA, manini manini, haya mataasisi, anzisheni one building, wawekeni pale, andikeni business facilitation or whatever, iwawe pale, ili mfanyabiashara akishachukua leseni yake ya usajili wa kampuni BRELA, the second place anayoenda, anaenda kwenye business facilitation building. Akifika pale analipia taasisi zote, na mweke chini pale keji kama za benki, kawe kameandikwa NEMC, TFDA, TBS, nini nini, mule ndani ya lile jengo. Yule mfanyabiashara akilaunch application yake pale, and the world is connected. Akitoka anatoka na dokumenti zake, anaenda kufanya biashara yake. Hili ni jambo muhimu mno, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini la tatu ambalo nataka niulize, TBS anafanya ana evaluate standard ya bidhaa na vitu ambavyo tunazalisha. Kama mtu kapata certificate ya TBS anazalisha maziwa, kwa nini tena akatafute certificate ya food? Kwa nini akatafute certificate ya TFDA? Wawekeni hawa watu wote ndani ya one umbrella, ili mmoja TFDA awe unit ndani ya TBS, ili mtu akiingia afanye kila kitu mule. OSHA awe unit ndani ya NEMC maybe, ili tuangalie namna gani ya kuharmonize haya mambo. Na mimi nikuombe kaka yangu Waziri Kakunda, blueprint, leta sheria. Kama kuna mahitaji ya mabadiliko ya sheria, jamani, mwaka wa fedha huu upo, bado hatujamaliza. Hata kama ni weekend moja tukae hapa, tuwasaidieni kufanya haya mambo yawe rahisi katika kufanya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitoe mfano. Hapa mkononi nina taarifa ya leather sector. Jamani, na Mheshimiwa Mwenyekiti, peleka ombi, sijui kama kanuni zinaruhusu. Ni vizuri sana kwenye kamati ya bajeti Waziri Jenista awe anakuja. Vizuri sana, ombi tu, ili aone mambo yalivyo ndani ya serikali, kwa sababu yuko pale kutoka ofisi ya waziri mkuu kwa ajili ya kucoordinate mawaziri, kwa ajili ya kucoordinate hizi taasisi za serikali. Inakuwa rahisi mno, ambaye center of coordination ya shughuli za serikali kutokea ofisi ya waziri mkuu ni muhimu. Mimi nasema hii from my heart, kwa sababu kuna mambo yanafanyika unajiuliza, are we one government? Yani inasikitisha. Nataka nikupe mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti. Usafirishaji wa ngozi wet blue mwaka 2016 tulisafirisha ngozi 1.2 million kwenda nje wet blue.
Leo tuna export ngozi 200,000. Laki hizi wet blue. Wet blue ni stage ya kwanza ya kuprocess ngozi kutoka raw kwenda wet blue, ni stage ya kwanza. Tumesafirisha 1.2 pieces mwaka 2016. Leo tumeexport only 200,000 pieces. Hii hapa taarifa. Lakini unajiuliza swali, kama tunazalisha vipisi milioni 3 kwa mwaka kama nchi, hivi vinavyobaki ambavyo hatujasafirisha viko wapi? Ukienda kuangalia raw exported, only iliyokuwa exported ni vipisi 400,000. Kuna vipisi zaidi ya 800,000 vimeondoka under smuggling. Na mnajua ni kwa nini? Kwa sababu ya one thing, tumeimpose 10% export levy ya wet blue ambayo competitors wetu wote kwenye East Africa hawana hiyo kodi, tunayo sisi. Na kwa sababu gani? Tulienda Arusha tukasaini makubaliano ya Afrika Mashariki, tukaingizwa mkenge, alafu wao wenzetu hawatekelezi hiyo sheria. Mwenyekiti, jambo jingine hapa tumesikia swala la Mchuchuma na Liganga. Waheshimiwa wabunge, hebu tujiulize swali. Kwenye mradi wa Mchuchuma na Liganga kuna mradi wa makaa ya mawe, kuna mradi wa chuma, kuna mradi wa umeme na kuna mradi wa kuchakata raw na waste products zinazotokana na chuma. Sasa wapi tumekwama? Ukisikiliza kabisa kutoka NDC, mkwamo unatokana na umeme na chuma. Sasa nauliza, kama miradi miwili ina matatizo, kwa nini tunazuia utekelezaji wa mradi wa makaa ya mawe? Kwa nini hii miradi yote minne tunaifunga pamoja? Ukifa mmoja, the entire project is dead. Sasa kama tunaona kuna matatizo, tunapeleka barabara Liganga na Mchuchuma, tunapeleka laini ya umeme kubwa. Kwa nini tunapeleka? Why are we spending that money kupeleka kule kama nchi? Kwa nini tusipeleke kwenye madarasa? Kwa nini tusipeleke kwenye maeneo mengine?
Asante sana Mheshimiwa Bashe.